Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Wale wasionijua kwa majina, naitwa Saumu Nyanya ama mamake wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana nimemuona akinipigania, nimemuona akinitetea na akiwa upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaregeshe nyuma kidogo. Mimi nikiwa mdogo, kama nilikuwa class 5. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiota ndoto ambazo hata kukishakucha huwa naelezea babangu na muelezea mamangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiota napeleka baiskeli. Napeleka baiskeli tena kwa mteremko nikiwa nanyeshewa na mvua. Ikifika asubuhi nasema, na pale kwetu hakukuwa hata na baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na chochote. Nasema sasa mimi nitaipeleka wapi hii baiskeli? Na hata kwetu hakuna chochote. Sisi wenyewe hata ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa maajabu. Mamangu akapata baiskeli, akaja sasa akiweka pale ndani nikimuona ametoka kidogo na iiba tayari. Bwana Yesu asifiwe. Najifundisha nikijua yuko karibu na iregesha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliendelea hivyo hivyo. Sasa nikaondoka kwa baiskeli, tushapata baiskeli. Sasa nikawa naota napeleka gari. Bwana Yesu asifiwe. Naota napeleka gari, nasikia raha. Nasikia raha. Hiyo ndoto ikawa ni hivyo hivyo mpaka nimeolewa, mpaka niko kwangu, lakini hiyo ndoto haiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa Mungu, mimi ni utanibariki kwa njia gani mpaka na mimi nipeleke gari? Mimi sijasoma. Nitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaambiwa Mungu ni wa mipango. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna siku nitakuja peleka gari kama hii. Unaona hii gari kama hii nilikuwa naiota nikiipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikiamka nasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasema nakupeleka hatua hadi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ananipeleka viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii amenipatia kile chenye amenipatia, pia namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia bwanangu sasa kama wewe unasema unaleta hiyo tuktuk tena uiache hapo wewe uende nyumbani. Asema a, wewe ndo wa huko. Sasa mimi na yeye nikajua huyu anajisongeza tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdai mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdai mahali hapa. Kama amenunua chombo chake na amesema kije kibarikiwe mahali hapa, najua pia yeye ameshaingiza mguu, imebaki mguu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo ni shukurani yangu kubwa kumshukuru huyu Mungu, maana najua kuna makubwa zaidi anaenda kutenda.
Amen.
Naomba mchungaji uchukue sukani. Tuktuk iko hapa nje, ndo ile pale.
Amen.
Ile ndo zawadi yenye namshukuru nayo Mwenyezi Mungu. Amen.
Sema hivi. Twende katika kitabu cha Sala 5 page 511.
Msifuni Mwenyezi Mungu jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na astahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwenyezi Mungu, mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye ulifunika anga kwa mawingu, hutengeneza nchi mvua na kuchipusha nyasi vilimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, e Yerusalemu, umsifu Mwenyezi Mungu, e.
E Sioni, maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako. Huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu. Huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka, huvumisha upepo wake, nayo yakatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hakuyatenda hivyo mataifa mengine. Watu wengine hawayajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Mbariki mtumishi wako mama wa kesho pamoja na baba wa kesho, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao. Na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayo kutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji, kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele.
Amen.
Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Runi Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tuombe kwa ajili ya shukrani hii. Baba wa mbinguni, twapenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana mtumishi wako Saumu Nyanya pamoja na mme wake. Bwana, wameona ni vyema vile ulivyowabariki Bwana na tuktuk ambayo Bwana ni kichombo kitakachotumika kwa ajili ya kuleta baraka ndani ya nyumba yao. Ndiposa Bwana ametangulia na shukrani hii Jehova, ili Bwana ukapate kunena mema juu ya maisha yake. Naomba Bwana ubariki sadaka hii ya shukrani na Bwana tendo alilotenda mchana wa leo. Wacha Bwana sadaka hiyo ikanene mema, na kila mikosi na kila nuksi ambazo huachiliwa juu ya vyombo vinavyotembea kwa barabara. Yesu Kristo Baba, tunaomba kupitia kwa tendo hili Bwana, kusiwe na majali, mikosi, minuko yoyote, roho za kutumwa kujituma juu ya tuktuku hiyo na nuksi zote Bwana tunaitenganisha nayo kupitia kwa sadaka hii. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, yule atakayepewa ili kuitumia kwa ajili ya kuleta fedha kwa nyumba yao, Bwana Yesu mtakase na umbariki Jehova. Mungu, tumeomba tukiamini kwamba watabarikiwa na vile ametamka Bwana kwa madhabahu haya kwamba anatamani hata kuwa na gari. Wacha iwe ni ndio na amina, maana wewe ndiye unayepeana vitu hivi, na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaibarikisha sadaka hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Bariki. Tukimaliza baraka tutaenda kuiombea pale nje. Asanteni kwa kusindikiza. Mungu awabariki. Asanteni. Asante ndugu Mtongoi. Watu bado wana maneno ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mr. Chairman, kuna kazi yako uifanye haraka haraka. Tumekupatia dakika 5. Dakika 2.